Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kwale ambako kuna mganga mmoja anayesifika sana kwa kutoa tiba mbadala kwa wenyeji na hata wasiokuwa wenyeji katika kijiji cha Ibiza, kaunti ya Kwale. Mtabibu huyo kwa jina la Jumapili Sulemani amesifika sana katika kijiji chake kwa kuwatibu hata wenda wazimu na hata kuwafurusha wachawi. Mwanahabari Tobias Chanji akiwa katika kaunti ya Kwale ameandaa taarifa ifuatayo.
Bao hiki ndicho kinachokuelekeza kwa mganga Jumapili Sulemani almaarufu Bakanda ama Kisirani. Hii nayo ikiwa baadhi ya mali ambayo mganga huyu amepata kwa kupewa na watu binafsi au kununua, lakini muhimu kutaja ni kuwa amekuwa maarufu mno kutokana na jitihada zake za kuwatibu wendawazimu na kuwazima wachawi. Nyumbani kwake ana vyumba kadhaa vya kuwalaza wagonjwa, na hapa ni Jama Ahmed Jama aliyefungwa nyororo ili asikimbie. Jama amekuwa mraibu wa dawa za kulevya ambazo zimemtia kichaa.
Nimepoteza karibu miaka 25 na unga. Nilikuwa nimeingia kwenye unga, alafu kumbe ile unga ilikuwa navuta, najaribu kuacha, nashindwa, kumbe kuna mkono wa mtu amenirogezea nisiache, nisitoke kwenye unga.
Bakanda anawasili huku akipokelewa na wanawe. Punde wasaidizi wake pia wanawasili. Baada ya kujihami kwa magwanda yake ya kazi, Bakanda anamchukua kuku huyu akijitayarisha kikamilifu kuyafukuza majini kutoka kwa dada huyu Fatma. Naye kwa kuwa anataka uponyaji, anastahimili vimwanga vyote anavyofanyiwa na baadaye nyimbo za majini zinasheheni. Sasa ni wakati wa kuinuka, na huku kuku akiwa bado kichwani, mazingaombwe zaidi yanatekelezwa kisha anaruhusiwa kuondoka.
Sitoki mbali, niko tu hapa hapa South Coast. Nilikuwa niko na matatizo tu kidogo kidogo, mashetani nini, ndio nikaletwa hapa. Nashukuru niko na kama mwezi mmoja na nusu nimetumia madawa na sasa hivi nasikia niko poa.
Mimi natibu wagonjwa sana sana wa wazimu, kichaa. Wazimu si wazimu moja, kuna flamoyo, kuna wazimu, kuna zimene, kuna kupagaliwa na majini.
Nyimbo za mizimu zikiendelea kusikika, Bakanda anajiandaa na safari ya kuelekea Kaloleni katika kaunti ya Kilifi kuwang'oa wachawi zaidi. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.